Bana, umevaa jezi ya Yanga, imeandikwa kabisa Young Africans, nembo hii hapa.
Yeah.
Umekuja kuangalia Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam. Kwa nini
Unajua Simba leo anacheza na Azam. Lakini mimi na imani kwamba Simba sasa hivi imeshuka kiwango. Labda cha kuomba nilikuwa
Simba imeshuka kiwango?
sasa wewe beki yule beki.
Beki yupi?
Inonga beki. So unaona na beki wewe unaona.
Bora yule wa msimu uliopita.
Hakuna dada, hakuna beki tunaona. Haya wanasema eti Raja timu kubwa, Raja ina timu kama kubwa. Kiwango kipindi kile cha Miquissone na Kagere. Ile ndio ilikuwa timu. Lakini sasa hivi Simba hamna kitu. Yaani hata kandondo kapo mtani wakikomaa na waweka. Tuache vituko. Mimi Yanga nimeipenda. Yanga timu kubwa. Arsenal angekuja hapa angekufa. Hii sio Yanga. Mimi nahisi si Yanga, si engineer huyu.
Yaani kwamba ile Arsenal ambayo inaongoza kwenye ligi kuu ya England pale ingekuja kucheza na Yanga sasa hivi inge
Narudia tena. Kiwango cha Yanga nakilinganisha na Real Madrid, Arsenal, Manchester, timu za huko. So hivi Simba nalinganisha na Mtibwa. Simba unajua tukiangalia Simba viungo kushoto hamna. Simba namkubali mtu huyu. Chama, Mimi ni mwana Yanga. Chama namkubali, lakini Manula kashuka. Hamna kitu.
amedaka penalti kule Gine kule dhidi ya Horoya.
Ile penalty bahati mbaya mdakamishale sana zidaka. Mimi nilikuwa nataka niseme hivi, washabiki wa Simba sio watukana. Simba asipojajili atawekwa hata namna nini vitimu vidogo vidogo. Sasa sikiliza, leo lazima awekwe. Na Simba akifungwa leo na Azam. Kwanza nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naomba uongozi wa mpira, sasa uongozi wa Yanga na TFF wakae chini. Yanga nani, Simba ina washabiki wakubwa bwana. Inabidi Azam acheze chini ya kiwango, Yanga acheze chini ya kiwango, ila Simba waone waamke amke. Leo ya Simba akifungwa, Simba inakufa. Hawatakuja uwanjani, hawatakuja kokote.
Anakuambia wewe ni vierere.
Hamna, mimi bila mimi, sisi ndo wenyewe bana. Sisi ndo wenyewe. Dada, nataka niongelee Yanga vizuri. Hii Yanga, haki ya Mungu, wallahi wa billahi wa rasuli. Hii Yanga hii. Yaani inatufurahisha. Mazembe kama Mazembe hajawahi kufungwa na Simba. Sasa kama sisi, mimi naweza nikasema hivi, Yanga ni ya kimataifa. Simba ni ya ndani. Kwa kuwa Simba hajawahi kumfunga Mazembe, sisi tumemweka na Mazembe.
Wenyewe wanasema si bahati mbaya aliifunga Al Ahly, alikuja akamfunga RS Berkane, alimfunga hapa Mwarabu, lakini pia na sehemu nyingine wamefunga ile kama bahati mbaya.
Nataka niongee ukweli. Ni kweli alimfunga Al Ahly, lakini njaa za Mo kumuuza Miquissone, akamuuza Chama, ndo alipoiharibu Simba. Ile Simba sisi kidogo tulikuwa tunahofu nayo. Ubingwa imechukua ubingwa miaka hizi minne. Kipindi cha nani? Miquissone na Kagere. Ni kweli kuuza Miquissone, akamuuza Chama, akaibomoa. Kagere akawa hajui chochote, ndo akampeleka kule wake Singida. Sasa hivi Simba yani hana kitu. Yaani sasa hivi Simba mimi sio balaa, dada naongea ukweli, hizi ndo mipira bana. Nimekata tiketi. Nikate tiketi afu Simba mfunge Azam. Anampiga mtu nje ndani.
Bana, shabiki wa Azam, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Bana, uko vizuri?
Niambie.
Miwani bana, nimependa style yako. Na hii miwani hebu niazime na mimi nivae nijaribishe.
Kawaida na ndo ninavyokuwa.
Hii miwani ni bei gani? Hebu shika hivi na mimi nijaribishe bana, lazima.
Hela nyingi tu.
Huyu mtu anakufa mapema huyu.
Imenikaa wile.
Hiyo inampendeza yoyote ile.
Na mimi nafanya interview kwa nimevaa miwani ya shabiki wa Azam FC. Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Upo peke yako mbona kama mashabiki wa Simba wamezidi sana?
Ah, usiogope, usiogope. Jeshi linakuja.
Jeshi nyingine la mashabiki wa Azam.
Linakuja, linakuja. Mimi kama nimekuja kuweka mambo sawa tu, unajua?
Utasikika?
Sana tu. Wenyewe wanatujua.
Kwa hiyo na wewe unamsupport leo Azam?
Mimi namsupport Azam. Ase ndugu yangu, asante sana mzunguko wa kwanza kwa kumweka huyu mtani.
Bana.
Yaani
Usijali. Nitakupigia.
asante sana na huu waziri.
Usijali.
Pige kitu.
Nitakupigia.
Huu Simba.
Wenyewe wananijua, kwani unafikiria wanijui?
Oya, unajua ni nini? Simba hata wale wazee wenye umri kama Mzee Mpili wakivaa jezi Simba na wewe. Kwa Simba sio timu hata kandondo kapo.
Au sio? Usijali, nimekuletea sopu.
Yaani kwamba na wewe unaungana na kwamba lazima leo umfunge Simba.
Yaani hiyo ndo kawaida yani. Yaani hiyo usijali, usiogope. Na ndo nia yetu. Yaani mchezo wa leo bora michezo yote ya nyuma iliyopita. Huu una umuhimu mkubwa kuliko michezo yote. Kwa hiyo kufa lazima.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Kuna kitu tunakitafuta. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Singida wametuzidi pointi 1, unaona? Kwa hiyo sisi kama yani Singida haiwezi kuwa timu kubwa kuliko sisi. Lazima afe mdudu. Sana sana. Atakufa.
Unajua kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwenye ule mchezo wa kwanza ambao walipata ushindi, unajua? Sasa leo wanasema wapo, leo hampiti.
Nani?
Ule ukuta mgumu.
Hiyo haina shida. Sisi tunapasua kwenye ukuta wote.
Watuletee hata nani? Mkia utakatwa tu.
Hivi wewe ni shabiki wa Azam au ndio mkopo kama alivyosema jana Shimwini?
Mimi ni mshabiki wa Azam FC. Sijaenda kwa mkopo. Azam FC.
Tangu kitambo.
Fulu shangwe, fulu shangwe.
Hivi Onyango ana miaka mingapi?
Azam unajua Azam popote? Yani Azam popote ni shabiki ambayo kindakindaki. Ilipo timu na yeye yupo.
Na wewe uachi.
Nitafute kokote iliko timu, mimi nipo.
Na leo hapa natamani uniambie unatamani si Azam ishinde ngapi?
Sisi tunataka ushindi. Idadi yoyote magoli ambayo itakuja kama surprise, sawa? Lakini tunachotaka pointi 3. Pointi 3 ndio tunazohitaji. Hayo mengine atajua Sopu na Prince Mpumelelo.
Kule kwenyewe wanasema Jean Baleke ana hasira, amekosa kufunga kwenye ligi ya mabingwa, ataanza na nyinyi leo.
Sisi watatuambia kama sisi wanaleta dogo. Sisi masuala madogo sisi hatuna. Sisi tunaleta watu ambayo wenye akili nzuri. Tia Kamiko, tia Isandala, mwenyewe atajua pale kati. Kila kitu kinavurugika yani. Magoli Sopu analeta tu. Fulu shangwe.
Unajua hamjapata matokeo kwenye michezo miwili iliyopita. Kipi kinakupa jeuri mbele ya Simba hii ambayo imetoka kujeruhiwa?
Unajua unavyocheza na timu ndogo tofauti na unavyocheza na timu kubwa, sawa eh? Sio timu kubwa, niseme timu kongwe. Sababu Simba sio timu kubwa, ile ni timu kongwe.
Wewe Simba sio timu kubwa.
Sio timu kubwa, ile ni timu kongwe.
Timu kubwa ni ipi? Timu
Timu kubwa
Timu
kubwa ni ipi?
Yanga na Yanga.
kubwa ni Azam FC ambaye ina kila kitu ambacho kinachohitajika kwenye mpira.
Huyu anasema Yanga.
Yanga timu kubwa.
Sawa eh? Wewe hiyo utanisamehe kidogo, sitokuunga mkono. Unaona eh? Mimi
Kwamba timu nataka uweke vizuri. Timu kubwa ni
timu kubwa ni Azam FC na Simba na Yanga watabaki kuwa ni timu kongwe, tunawapa heshima yao.
Hapo kaongea vibaya.
unakataa.
Watabaki kuwa ni timu kongwe.
Timu sasa ni timu gani imechukua ubingwa mwaka ulioisha na mwaka huu? Ni timu gani imesajili kwa pesa nyingi? Wewe amemsajili nani? Wewe yani hapo mimi sikupingi. Azam ni katimu kadogo kana miaka mingapi? Wewe mimi nimempiga nje ndani huyu wewe, mpe mic.
Mnabadilikiana.
Nimekupiga nje ndani, sijakupiga nje ndani.
No.
Mama yangu.
Hebu weka kumbukumbu zako vizuri.
Ngoja.
Kichwa chako sikinafanya kazi.
Feitoto subiri. Feitoto kakufanya nini?
Kichwa chako sikinafanya kazi.
Feitoto alikufanya nini mzunguko wa kwanza?
Kichwa chako sikinafanya kazi.
No.
Wewe
Subiri.
Mjibu kwa hoja.
kichwa chako sikinafanya kazi.
Ndio.
Mimi naamini ubongo wako huwa unakumbuka mambo ya nyuma pia.
Ndio sawa.
Na ndio sifa ya mwanadamu, sawa eh?
Sawa.
Mechi ya kwanza matokeo yalikuwaje?
Unataka kuniambia mechi gani?
Ai.
Mechi ya kwanza
Mechi ya kwanza mimi na wewe matokeo yalikuwaje?
siwe Feitoto alikupiga magoli mawili.
Matokeo ya mwisho yalikuwaje?
Matokeo.
Hebu nikumbushe vizuri bana.
Nikwambie, mimi sababu mimi ni mtu wa mpira, sawa? Mechi ya kwanza tulitoka 2-2. Sawa? Mechi ya pili ulinifunga 3-2. Sawa? Hebu kubali basi kwanza.
Ndio niko na wewe. Sawa.
Ulinifunga. Nilikubali kama nilipoteza mchezo, timu yangu ilikosa nafasi. Anyway, nilikubali. Mwaka huu yamepita, umepata ushindi. Tuangalie mwakani.
Wewe uko nafasi ya ngapi sasa hivi?
Niko nafasi ya 4 kwa sasa.
Haya, timu gani kubwa Tanzania hapa?
Timu kubwa ni Azam FC.
Yanga hapa tunatetema tu. Hapa tu.
Mbona ni kama hutaki
Wewe ni timu kongwe.
Wewe timu kongwe nini?
Huyu bado ni timu, kwani wewe si ndio kwanza kuzaliwa?
Wewe nani?
Wewe?
Mimi 35 ndio. Sasa utanizidisha umri.
Anafuatia nani?
Anafuatiwa mnyama huyo, mnyama nyama huyo.
Nikubalie basi, wewe ni timu kongwe.
Wewe wa mwisho.
Wewe ni mkongwe, kwani nakataa?
Najua.
kubali, anasema wewe ni timu kongwe sio kubwa.
Sasa kati ya babu na baba nani anaheshimika?
Wewe ni timu kongwe.
Kati ya
Babu na baba nani anaheshimika? Nani mwenye ukoo?
Mwenye inategemea.
Dada, nakuuliza ngoja kwanza.
Kuna babu mwingine siku hizi.
Baba yetu kabisa halisi ni nani? Baba yetu halisi ni nani? Adam. Kwani anaheshimika mpaka sasa hivi? Tunakuja kwenye dini sasa, kitu tutatoka.
Maswala ya dini huwezi kuleta bato na mpira, au sio? Maswala ya dini achana kwenye dini.
Simba.
Wacha mpira uongee.
Bana tutamba leo mnacheza na Simba, tamba.
Kama kawaida shangwe full shangwe kama kawaida linatamba. Azam supporter atawakilisha pokati, magoli ya kutosha, Akaminko anavuruga pale kati, Isandala kama kawaida, au sio? Alafu anatumalizia kule Sopu.
Mimi ngoja niombe.
Ngapi hizo jumla mwisho?
Tunahitaji ushindi. Magoli yatakuwa ni surprise, atajua mwenyewe. James Akaminko awatengenezee akina Prince Dube na Sopu. Rogers kidogo. Tunamweka kidogo kule Kipre JR.
Kama habari wanamjua yule.
Mimi ngoja niombe kwa dua.
Dua nini hiyo?
Twende wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai, kama ulifufua Lazaro ukatembea juu ya bahari, Yesu ndio kila kitu. Simba haipendwi na mtu yoyote. Naomba leo Azam amfunge goli hizi tatu. Baba, katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
Umekubaliana na dua yake?
Sana tu. Hapo tuko pamoja.
Bana, asante.
Hapo hapo.
Bana, hawa ni mashabiki wa bana, tazama, shabiki wa Yanga na shabiki wa Azam FC wakiwa wameungana kwa pamoja.
Haina tabu.
Hapo neno moja ambalo linazungumzwa ni Simba tu kufungwa. Nimetoka kuzungumza nao hapa, umesikia namna ambavyo wanazungumza. Shabiki wa Yanga ameungana na shabiki wa Azam FC. Tutajionea hapo baadaye majira ya saa 1 kamili mpaka kufika saa 3 kasoro hivi tutafahamu nani ambaye ameibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Latifa, anayehakikisha na kuletea picha hizi ni William Mchani na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo hapa, ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambako tayari mashabiki baadhi wako hapa. Masaa yanazidi kwenda kwelikweli, lakini sio kwa wingi vile kama ilivyozoeleka, japo wapo kwa uchache.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha